Hisia zao. Na kwanza kabisa ukianza kwa majina, ujio wa mtandao waona vipi umeweza kuathiri vipi malezi ya kisasa?
Asante sana. Kwa majina yangu ni Mshendo Mwangi, mtetezi wa haki za kibinadamu kupitia kwa shirika la Heart Passion International. Nafikiria mambo na mitandao na enzi hizi tunazoishi imekuwa donda sugu sana, kwa sababu tunatazama tunaona kwamba imekuwa ikiweza kufanikisha mambo ambayo yamekuwa haikupatikana pale awali. Manake katika mitandao, ukitazama katika TikTok, ukitazama katika Twitter, ukitazama katika Facebook, unatazama unaona kwamba katika muda mwingi watoto wanakimbilia mahali pale, na wanapokimbilia mahali pale, watu ambao wameweka ama wameweka contact zao mahali pale ambazo maybe hazikuwa contact za kuonekana na watoto, inakuwa kwamba inawafunza wale watoto maisha ambayo ni tofauti na mienendo ambayo ni tofauti. Kwa hivyo mimi, kulingana na mimi, ningesema kama kungewezekana mitandao ama katika ama hali zote zile za mitandao katika Twitter, TikTok zote ziweze kudhibitiwa ili kwamba sisiweze kuharibu vizazi. Manake ukitazama vijana wengi wanajifunza hali ya kwenda kupiga watu ngeta kupitia kwa mitandao. Tukiangalia kama hivi sasa tumeona hili jambo la LGBTQ limetokana na mitandao. Ni kwa sababu unaona watu wanajitoa kimasomaso wakisema kwamba mimi niko hivi na hivi. Kijana anapoona yeye pia anakimbia lile jambo. Kwa hivyo mimi ni ombi langu nikiwa mzazi, ningesema kwamba mitandao idhibitiwe, watoto ambao wasiozidi umri fulani, ama kama hauna kitambulisho usiruhusiwe kuingia katika mtandao.
Kuingia mtandaoni. Asante sana. Je, pengine ukianza tu kwa majina tueleze malezi ya kisasa na ya kitambo ukilinganisha iko vipi, na hasa pengine malezi ya mjini na mashambani?
Kwa majina mi naitwa Morris Mwakituri na ni mkazi wa hapa Mombasa, mfanyi biashara. Nikiangalia malezi ya mbeleni ya huko nyuma, malezi ya kule yalikuwa ni tofauti sana, kwa sababu mtoto alikuwa ni wa jamii, na ilikuwa hata mtoto akikosa kwenda skuli, jamii, mzazi yote atakampata barabarani alikuwa na haki ya kumuuliza na alikuwa na haki ya kumwadhibu ikiwa kweli amefanya kosa. Lakini sasa tumeona malezi sasa imekuwa mtoto amekuwa na mzazi mmoja, na inakuwa hata mtoto mpata kama anafanya hata kama ni kosa, unaona mzazi mwingine hata kumuuliza anashindwa kumuuliza, hata kumchukulia hatua yoyote amba hata juu anaona kwamba akimuuliza pia tena muelezee mzazi wake na aone mzazi wake aone kwamba mtoto wake ameonewa. Sasa imekuwa imeleta changamoto sana katika maisha ya kisasa.
Asante. Mwisho kabisa ndugu yangu, naomba ujitambulishe kwa majina alafu kisha tueleze ukiangalia kuna baadhi ya programu ambazo zapatikana kwenye runinga zetu. Je, pengine huona pengine huenda ikawa na zikawa kuchangia kudorora kwa hali ya ulezi, hasa ukiangalia ulezi wa kisasa kuna pengine huona kama inachangia kuweza kutoa programu ama njia za kuweza kuwapotosha watoto?
Asante sana kwa majina, naitwa Charles. Hiyo upande wa mtandao imeharibu watoto wengi sana, especially TikTok. Hiyo TikTok watoto wanaingia wanaona vitu chafu chafu, watu wanafanya vitu ambao hazistahili. Unapata wakati zetu kupata simu ukiwa mtoto mdogo ilikuwa si rahisi, lakini saa hizi unapata watoto wanachukua hizo, wanajipiga picha, wanaweka kwa TikTok, wanaweka kwa Instagram, wanaweka. Unapata mtoto anataka kwa followers baada ya kwa shule, lakini unapata ako kwa apate viewers ngapi? Unapata hata hizo mambo kama hii betting, watoto wanaingia kwa betting kama bado hajatimia miaka 18. Hizo vitu inafanya watoto hata hawasomi, hawaendi shuleni na concentrate na kusoma, wanaangalia tu hizo vitu. Ndio unaona hata hii mambo ya LGBTQ inaleta shida sababu ya hawa watoto kuona vitu ambavyo vinafanyika kule uzunguni ambapo haistahili kwa sasa. Mtoto atakana akishafika miaka 18 ndio akipewa kitambulisho na apewe hizo mambo za kwa ma social media, lakini kama baada ya chini ya miaka umri ya 18 inafaa concentrate masomo na mambo vitu vingine.
Asante.